Aondoke aende wapi? Eh? Aende wapi huyu? Hivi kwa nini mnaletea balaa asubuhi asubuhi, mikelele mikelele? Hamuoni aibu jamani? Jafu huoni aibu asubuhi asubuhi mikelele?
Mama, tambua kuwa huyu ni mwanamke wa mtu sasa hivi. Na sio kila kitu ambacho anakuambia mama umtetee mtoto wako.
Nisikilize.
Anaweza kukutia matatizoni huyu.
Ananitia matatizo kwanza, ananitia matatizoni huyu. Haya wewe, hivi wewe Jefu, wewe una faida gani na mimi? Una faida gani na mimi wewe? Hivi una akili timamu? Usinitie wazimu asubuhi asubuhi Jefu. Nasema hivi, huyo mwanaume kama anampenda kweli atakuja hapa. Lakini sio mkurupusho mimi mwanangu, kurupu kurupu eti aondoke. Aende hapo unapopajua wewe Jefu.
Tambua, hata kama mimi sina faida ndani ya nyumba, lakini huyu ni mwanamke wa mtu. Inaweza ikatokea lolote la kutokea.
Basi itajulikana hapo hapo. Lakini sitaki kila siku kero kwa mwanangu mimi. Hebu twende.
Unajua muda mrefu sasa umepita tangu ulipoondoka kwa mume wako Frank. Lakini sababu kubwa iliyosababisha mpaka wewe uondoke ni baada ya kusingiziwa kwamba unatoka kimapenzi na Mr. Nanga ambaye ni meneja. Kusema kweli, mwenyewe niliposikia zile taarifa niliumia sana. Niliumia sana. Ya, lakini pointi yangu ya msingi kuja hapa ni moja tu. Nachokuomba shemeji yangu, na kuomba urudi kwa mume wako Frank. Amekupenda sana Frank.
Shemeji, mimi haiwezekani. Unajua shemeji, nilipokuona umekuja hapa nikajua labda umekuja kujulia hali, umekuja kusalimia. Eh? Kumbe umekuja tena na mada za Frenki.
Mimi kuja hapa namaanisha eh? Yaani Frank mimi aliniita. Hata mwenyewe nilikuwa na wasiwasi sana kwamba Frank ataenda kanifanya kitu gani. Lakini kufika kumbe Frank alifanya research yake, uchunguzi, akagundua kwamba alikurupuka. Umeona bwana? Alikurupuka Frank na hilo kalitambua. Na mimi mwenyewe ndo kanituma. Kwa hiyo mi ninachokuomba ni kwamba urudi kwa mume wako Frank, na isitoshe unapozidi kukaa huku unajua watu pale wanaongea sana.
Unajua shemeji, kwanza tangu nilipokuja hapa Frenki hajapiga simu. Hajakuja hapa nyumbani kama ulivyokuja wewe. Bora hata wewe umekuja nyumbani shemeji. Frenki hajawahi kufika hata hapa nyumbani. Eh? Leo hii mimi nitoe miguu yangu hapa, eh? Niende kule kwa Frenki. Na kama unavyojua shemeji, mimi nina wazazi. Mimi nina familia yangu pia, eh? Leo hii naondoka tu hapa, eh? Na naenda kwa Frenki. Siku nyingine nitakuja kupata kubwa zaidi kuliko hili hapa.
Hapo hapo muongea la maana.
Nitamwambia nani?
Sasa mimi sijui nirudi nyumbani eh? Ikiwezekana kesho au kesho kutwa mimi nitakuja na Frank hapa nyumbani. Kwa hiyo usijali shemeji yangu.
Sawa, lakini hebu naomba unipe muda shemeji. Nilifikirie vizuri ila kwa sasa hivi hapana.
Bana, hicho ndicho kilichojiri huko. Kwa hiyo ushauri wangu mimi nakupa ndugu Frank. Nenda kwao. Nenda kaongee na ule nani shemeji yenu, si nani Jofu si nani. Kaongee naye, mimi nadhani atakuelewa. Mimi nishamaliza.
Basi hamna shida kaka. Mimi nitajaribu kufanya hivyo. Itabidi niende tu, hakuna jinsi. Ya, hakuna jinsi kaka, inabidi tu niende maana kiukweli hata mimi hii hali inaniathiri sana.
Ndio bwana shemeji, karibu.
Ah, asante sana. Habari za hapa?
Hapa bwana ni kwema.
Sawa.
Sijui uko tokako.
Ah, mimi nashukuru ya Mungu anasaidia tupo. Vipi mama yupo?
Mama kiukweli kipindi nashughulika na mihangaiko yangu ya usafi usafi hapa nyumbani, nilimwacha ndani. Ila nilichukua muda kidogo, sijajua kama atakuwa bado yupo au vipi.
Sawa bwana. Kiukweli shemeji, mimi kilichonileta hapa ni kuhusiana na swala langu mimi na mke wangu Loveness. Nahisi mnamuona yuko hapa muda mrefu, lakini bado hamjajua ni nini ambacho kimemleta hapa. Ya, kiukweli kulitokea mgongano kidogo katika familia.
Ndio.
Ya, tulipishana maneno kidogo mimi na mke wangu Loveness. Ila nilikaa nikafikiria pia nikaona kabisa nimemkosea mke wangu. Ya, nimemkosea mke wangu na nimekosea familia ya Loveness kiujumla.
Wajua nikwambie kitu shemeji yangu. Watu wanasema kwamba sisi binadamu tumwambia makosa sawa.
Ya,
Na pia hizo naweza nikasema kama ni changamoto katika ndoa yenu.
ni kweli.
Kwa sababu Loveness kweli nilikuwa ninamuonaona na ana muda mrefu hapa nyumbani. Umeona?
Ya.
Mpaka nikamuuliza, bwana wewe vipi umekujaje hapa? Hanipi majibu ya kueleweka. Kile namuuliza bado.
Sawa sawa.
Nusu nimpige juzi hapa, nusu nimkungute vya kutosha.
Ah, hapana hapana. Kosa halikuwa la kwake kiukweli. Kwa hicho ndo ambacho kimenileta mimi hapa leo.
Sasa wewe unasemaje?
Ya, mimi kilichonileta ni kwamba nimekuja kuomba msamaha. Ya, ikiwezekana nirudi na mke wangu nyumbani.
Shemeji yangu, mimi kiufupi niseme nimekuelewa.
Sawa sawa.
Sawa, nimekuelewa, na kitu ambacho sasa ninakuomba, kama unavyojua mimi ni kama baba sasa hivi katika familia hii, lakini tuna shina ambalo ndio linatusimamia sisi, kama unavyojua ni mjomba.
Ya, najua kabisa.
Kwa hiyo mimi siwezi kutoa mamlaka yote kwamba beba mke wako sijui nini uondoke naye, hapana. Nitakuwa nimefanya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo cha msingi lazima nitoke niende kwanza nikaonane na mjomba. Kitu ambacho tutapangilia mimi na mjomba, nitakupigia simu.
Sawa sawa.
Ikiwezekana sasa utapanga siku nyingine ya kuja, tutajua tunafanyeje.
Ya. Shemeji, mimi nikushukuru sana na nisikae sana kwa sababu nimetoka tu kazini mara moja nikasema nifike hapa nyumbani. Ila kilichokuwa kinaendelea bwana ni hicho shemeji yangu.
Basi mimi nikwambie kwamba usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka lolote.
Sawa. Basi hakuna shida.
Hamna shida shemeji yangu.
Utamwambia mama kama nimefika.
Ah, usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Lakini kuna papai hapa bana.
Ah.
Eh?
Wewe endelea tu shemeji. Wewe endelea tu, siku nyingine.
Basi basi haina shida. Ndio mjomba.
Ndio.
Kama nilivyokuambia tutakuwa na ugeni. Ya, na ugeni wenyewe si mwingine bali ndio huwa hapa shemeji yetu.
Sawa.
Ya, mume wake la mdogo wangu Loveness.
Ndio.
Kama nilivyokuambia kwamba shemeji alikuja
Sawa. Ndio.
tukazungumza, na kikubwa ambacho kilimleta ni kuhusu swala yake pamoja na mke wake Loveness. Ya, tumekaa, ameomba radhi, ameomba samahani kama nilivyokuambia, ila tu mimi nikamwambia kwamba mimi nimekuelewa, ila siwezi kutoa majibu ya kwamba uondoke na mke wako au la, kwa sababu kama mimi sawa ni msimamizi sasa hivi ya familia nyumbani kwetu, lakini kama unavyotambua tunalo shina ambayo tunaitegemea na si mwingine bali ni mjomba wetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo cha msingi wewe nenda, nitakaa na anko, kitu ambacho tutapangilia mimi na mjomba, basi nitakupigia simu urudi kwa mara nyingine tena. Na imani sasa safari yenyewe ndio hii iliyowaleta shemeji zetu.
Sawa.
Kama alivyokwisha kutangulia kusema shemeji Jofu hapa.
Ndio.
Na unapotuona hapa ujio huu tumekuja kwa sababu ya swala la mimi na mke wangu Loveness. Kwa kweli siku za nyuma tulikorofishana na mke wangu, lakini ni baada ya kusikia maneno tu. Na mimi sikuchunguza, nikachukulia hasira, nikafanya maamuzi ambayo nimeyafanya.
Ndio.
Ila baada ya kukaa nikachunguza, nikagundua kabisa mimi ndio mwenye makosa. Na kilichonileta hapa ni kuja kuomba msamaha. Kiukweli nimekosea familia ya Loveness. Nimewakosea sana, nimewavunjia heshima sana familia yangu. Kwa hiyo naomba mnisamehe sana mama pamoja na baba.
Wewe unalitambua kosa lako.
Ndio.
Kama unalitambua kosa lako, basi umeamua kurudi mwenyewe kwa mke wako, mimi siwezi kukataa, kwa sababu maisha anayoyajua ni wewe na mke wako. Kama ulivuruga mwenyewe na sasa hivi umeamua tena kurudi kwa mke wako, sisi hatuwezi kukataa. Nashukuru kwa hilo.
Mimi nashukuru sana wazee wangu kama mnisamehe.
Ndio.
Na mama, mimi naomba unisamehe sana mama, kwa sababu wewe ndio mama kwangu. Kama unavyojua tangu nimuoe Loveness nimekuwa pamoja na familia hii, na nimefanya makosa makubwa, nimemfukuza Loveness nyumbani, na mamangu wewe nahisi nimekupa shida sana, kwa sababu ulikuwa hujui ambacho kinaendelea. Na kitu kingine mama, kama unavyojua mimi sina mama. Mama yangu ni wewe, mimi na Loveness mama yetu ni wewe. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mama.
Baba, tunashukuru kwa sababu umelitambua kosa lako. Loveness ni mke wako, ila pia kingine ninachokiomba, msiwe mnapenda kusikiliza maneno ya watu. Inuka mwanangu, inuka, inuka, inuka baba.
Sisi tumekusamehe.
Nimekusamehe kwa roho moja.
Sana, unasikia? Wewe kama umeshalitambua kosa lako, najua hutarudia tena kosa. Unasikia?
Nadhani unaona wasichana wenzao wanavyodhalilika humo mtaani. Nadhani unaona. Mimi ninachokuomba, si mmeshaongea na mume wako, tumeyamaliza. Ninachoomba urudi kwa mume wako ukatulie. Angalia, hebu angalia marafiki zako wanavyozazika huko. Paka fedheha. Kwa ninachokuomba, nenda katulie, na isitoshe siku nyingine kumetokea tatizo kama hili, jitahidi kwanza kutoa taarifa au usikurupuke kurupuke tu.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa, ila tu nilikuwa naomba uniombee dua mamangu.
Odi. Karibu.
Karibuni.
Asante.
Wifi. Shikamoo wifi.
Wewe ukome kuniita wifi, umesikia? Hiyo kauli yako hiyo mwanzo na mwisho. Una hadhi ya kuniita mimi wifi? Huyu ndio mwenye hadhi ya kuniita mimi wifi, sio wewe. Kinyago unatujazia choo tu hapa ndani. Kuna lipi hasa? Eh? Tabu tupu, yani mdogo wangu sijui umempa kitu gani hata sielewi wewe. Unataka utupe nini? Unataka utupe nini? Eh? Unataka ulete mtoto? Halete mimi shangazi yangu nimsikie. Yuko wapi? Kwanza huoni hata aibu kuita wifi? Karibu wifi. Wifi mchezo.
Lakini wifi, kwani mimi nilikukosea nini?
Hujui ulichonikosea? Eh? Ukijui? Mimi ninachokitaka hapa sitaki nije nione sura yako. Ninachokitaka hapa nije nione sura. Kama sio mama yangu, basi ya mdogo wangu au ya kwangu mimi mwenyewe. Nijue kwamba kweli wewe ni fi yangu. Lakini hakuna, kila nikija hapa ni wewe tu, ni wewe tu. Tena ukome kuniita wifi. Na kama umekosa mawifi, katafute mawifi. Wifi. Hapa ndo nyumbani. Umesikia?
Asante wifi yangu.
Eh. Mnafiki huyu wewe.
Wow. Baby. Leo nina habari njema kabisa nataka nikupe. Habari nzuri, good news.
Niache bwana.
Loveness jamani. Kwani na leo nimechelewa tena? Mke wangu. Acha utani basi. Dakika ngapi tu, dakika ngapi tu mke wangu?
Sikiliza nikwambie Frank. Naomba unisikilize Frank. Bora hata ungechelewa. Frank, umeamua kunitukana sasa eh?
Loveness mimi? Nikutukane wewe naanzia wapi?
Frank, umeamua kunidhalilisha, si ndio eh? Umeamua kuniletea mwanamke humu ndani Frank. Eh?
Mwanamke?
Ndio mlivyopanga na ndugu yako, si ndio eh?
Wapi wapi Loveness wapi? Mwanamke yuko wapi hapa ndani? Mke wangu, acha utani basi Loveness. Hii nyumba nzima kama unavyoiona mwanamke yuko peke yako. Uko mwenyewe mke wangu, huyo mwanamke yuko wapi?
Unaweza kuniambia yule aliyokuja na ndugu yangu pale ni nani? Yule mwanamke.
Loveness unanichanganya.
Eh?
Alikuja na ndugu yangu nimekuletea mwanamke wapi? Saa ngapi? Mimi ndo natoka kazini sasa hivi Loveness.
Sikiza nikwambie Frank. Wifi yangu kaja pale na mwanamke. Nikamuuliza akaniambia kwamba yule mwanamke ni ndio mwanamke wako sijui, eh? Kwa nini unanifanyia hivi Frank? Au kwa sababu mimi sizai, si ndio eh?
Unafika mbali mke wangu. Swala la kuzaa ni mipango ya Mungu. Loveness mke wangu unafika mbali. Huyo mwanamke ni mwanamke wa aina gani hapa ndani alokuja?
Frank, mimi nimechoka. Ninachotaka mimi naomba unirudishe nyumbani kwetu. Kama ulivyotoa nyumbani kwetu naomba unirudishe. Naingia ndani, nachukua mabegi yangu. Nikitoka hapa nje na nikute talaka yangu hapa Frank, mimi siwezi nikaendelea kuvumilia.
Hapana bwana. Loveness hapana bwana. Loveness hapana. Loveness. Taka ya nini tena? Haya mambo tunaongea.
Jeff,
Karibuni sana. Karibuni.
ile siku ile mlienda kule hospitalini au mnamwangalia tu hapa hapa nyumbani?
Kiukweli Siku ile tulifanikiwa kumpeleka hospitali, na jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba huduma alipata, ya alitibiwa, na jana tu ndio tumepewa ruhusa, tumerejea naye nyumbani.
Kwa hali hii ndio unasema anaendelea vizuri? Usibado anaumwa huyo. Shemeji.
Shemeji, kwa hali ambayo alikuwa nayo mjomba na sasa hivi na haki ya kusema kwamba ana unafuu. Mjomba alishika, mjomba alikuwa anaumwa.
Mjomba,
Hapa naweza sema sasa hivi ana unafuu,
sasa nashukuru kidogo kidogo, nashukuru mbavu
Hali hii mjomba.
ila kidogo sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, afadhali kidogo.
na vichomi tumboni.
Halo?
Vipi lakini
Ah, tumetoka kidogo, nipo kwenye kikao
hospitalini kwamba huduma zilienda vizuri?
na mgonjwa.
Hakuna deni lolote ambalo lipo?
Kiukweli shemeji, naweza nikasema kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kule kweli ametibiwa, na tuseme tu limebaki deni, naweza nikasema kwamba sio kubwa sana. Kule imebaki 100,000 tu ndio ambayo tunadaiwa. Yeah.
Pole sana mjomba.
Kuna deni la 100,000 hospitali.
Ah, sawa. Okay. Kwa nini hujatuambia kumbe kuna madeni? Ungeongea tu. Mimi nilikupa uhuru kwamba kama kuna tatizo lingine ambalo halijaisha unaongea, ila sio kesi. Kwa sababu tumeshakuja. Yeah, sio kesi kwamba samahani kidogo Jeff, nakuomba.
Jambo nakuja.
Mjomba, pole sana. Hali hii.
Kijana, nilikwambia mimi ndo mganga Katamba. Matatizo yote yanaishia hapa.
Shukrani Katamba.
Ombi lao limefanikiwa.
Kweli mganga Katamba?
Wamefanikiwa bila matatizo.
Watapata mtoto?
Watapata mtoto.
Shukrani sana.
Kazi imefanyika. Vijana, ondoeni shaka kabisa. Kazi imefanyika na kazi imeenda kama tulivyopanga. Mtapata mtoto.
Shukrani.
Hey, jamani. Nani mama? Loveness mke wangu, twende basi kliniki tunaenda jioni. Hey. Sasa unachokifanya huko nini? Sasa simwache.
Ngoja bwana nibebe.
Hakuna unachosahau?